Maambukizi ya virusi vya korona yakiendelea kusambaa duniani, Marekani imethibitisha kupata maambukizi hayo kwa zaidi ya watu milioni 1, ikiwa ni nchi yenye idadi kubwa zaidi ya watu walioambukizwa virusi hivyo. Pia Marekani ndiyo nchi yenye vifo vingi zaidi duniani vilivyotokana na ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona, ambapo watu 59,266 wameripotiwa kufa, pia ikielezwa kuwa idadi hiyo ni kubwa zaidi ya Wamarekani waliokufa katika vita vya Vietnam. Kwa upande wa China, katika kuanza shughuli za kiuchumi na kijamii, bunge la nchi hiyo linatarajiwa kukutana tena mwezi ujao, ikiwa ni ishara kwamba virusi hivyo vimedhibitiwa huko China ambako ndo chimbuko. China ni chimbuko la maambukizi ya virusi vya korona katika mji wa Wuhan, jimbo la Hubei, mlipuko ulipotokea mwishoni mwa mwezi Desemba mwaka jana, ambapo mpaka sasa watu walioambukizwa virusi vya korona nchini humo ni 82,858, huku vifo vikiwa ni 4,633 na vikiripotiwa na watu 77,578 wakipona. Nako nchini Marekani, baraza la Congress limetupilia mbali mipango ya kurejea bungeni baada ya wabunge kupinga. Kwa upande mwingine, Rais Donald Trump ameamuru viwanda vya nyama kuendelea kufunguliwa. Nchini Uingereza, wakazi wa nyumba za kulelea wazee watapimwa iwapo na maambukizi ya virusi vya korona ili wawe wameonyesha dalili ama la. Nayo Ufaransa, ambayo ni miongoni mwa mataifa yenye maambukizi makubwa barani Ulaya, imesema watu wote watalazimika kuvaa barakoa katika maeneo ya shule na katika vyombo vya usafiri wa umma wakati itakapoanza kulegeza masharti ya kubakia nyumbani.